Kuzuri. Hey. Eh? Okay. Ni kama mzee wa mababu ako area. Kama hii iko hapa. Mzee wa mababu ako area. Na anaweza kuwa ameenda wapi, kwa maana ni kubaya. Ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya. Si kuzuri. Ezemwo. Ezemwo. Siakuja haraka. Siakuja.
Mama Shifuna, we, Mama Shifuna, we ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya.
Ni nini? Ni nini? Eh?
Nimechapwa, nimechapwa, nimechapwa. Ai, naumia Mama Shifuna, naumia. Nimegongwa.
Umechapwa na nani?
Ai, ai.
Umechapwa na nani?
Nimechapwa huku. Uliniacha. Ai, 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 ai.
Na si nilikuacha na wakina Omari nikienda mishoni zingine.
Nimepigwa Mama Shifuna.
Eh?
Nimechapwa manyang'anya ya mgongo. Huyo wa leo ni mbaya.
Na nani? Ongea na sauti, wamekuchapa kwa kunyonga ama?
Huyo wa leo, huyo wa leo alikuwa mkali.
Eh. Waleo ni nani?
Hai. Hai. Huyo wa leo alikuwa mkali. Simjui jina.
Kwani umenyongwa mpaka sauti? Kwa maana hata mimi nimekimbililia kwa mzee wa mababu ili tuweze kujadiliana jinsi tutafanya, kwa maana wakina Omari wamekuwa kisungumkutu wakiwa na Hawa.
Hai.
Eh?
Wakina Omari, alafu kuna mwingine amekuwa hapo.
Mm.
Alikuwa huyo naye ni mkali Mama Shifuna, huyo naye. Huyo hatumwezi. Hey.
Nani mkali?
Hey.
Nani mkali huyo mwenye uwezi? Mimi hakuna mtu mwenye ananishinda, ni nani?
Mama Shifuna ni kubaya. Ni kubaya.
Ezemwa!
Hai. Hai.
Tulia tu, ni ako area, ako area.
Nanjira mao ae, nanjira mao ae, nanjira mao ae, nanjira mao ae.
Tulia, tulia, tulia.
Mama Shifuna,
Na mzee mababu.
kwa nini mfanyakazi wako ananikalia?
We, amuka.
Binti, mbona unanikalia? Unataka nikupe mimba?
Pole mkuu. Ni kuchoka na kuumia.
Mzee mababu, si harakisha, harakisha, si kuzuri, harakisha.
Niko hapa, niharakishe. Kwani niko wapi? Kwani unioni? Itakuwaje unioni na niko hapa?
Mimi nilikuwa nasikia sauti hewani. Mzee mababu, hakuna kupoteza muda.
Ndio.
Mambo imeharibika. Mbingu zinatatarika. Binti wako hapa amechapwa.
Ngoja Mama Shifuna, nataka unipe taratibu jinsi mwendo imefanyika, kwa kuwa tangu nikupe kazi nikakuelezea uende uletee watoto wale, hujanipa ripoti. Nimekuwa hapa nikikusubiria Mama Shifuna, nimekuwa nikikusubiria.
Najua mzee mababu.
Kwa hivyo nipe ripoti kadri jinsi ambavyo hali imetendeka, napaswa kuufahamu.
Ule mtoto tulikuwa tumeenda kumchukua hospitalini.
Ndio
Nimepata tayari Omari na Hawa wamempatilisha hospitali. Ndio maana nimekimbia hapa. Ukuje unipe usaidizi, kwa maana huyu binti wako tulienda tukapata wakina Omari mahali. Tukapiga nao vita kali sana. Nikamwacha huko, naye pia ndio huyo amekimbia. Analia amechapwa.
binti yangu,
Ndio mkuu.
nieleze, baada ya Mama Shifuna kukuacha mle, umeona nini?
Tulikuwa wawili, Omari na Hawa.
Ndio.
Mwingine akatokea, alikuwa amevaa nguo nyeupe. Huyu ni mkali. Huyo tuko na kazi. Tuko na kazi kubwa sana.
Mwingine akatokea eti
Ndio, ndio mkuu.
huyo na ambaye ametokea. Je, umeiona sura yake?
Ndio nimeiona.
Huyo atakosa kuwa ni Mtume Zion?
Ati?
Ndio, huyo hatakosa kuwa ni Mtume Zion, kwa kuwa ni yeye ndiye na ambaye siku hizi anajidhihirisha.
Mzee mababu, wacha mambo mingi, tafuta jinsi tutamaliza hawa watume.
Ndio.
Kwa maana wamekuwa kisungumkuti kwetu. Walitunyang'anya hivi. Watoto tukichukua wanatunyang'anya. Walitunyang'anya Omari hata dada Sara. Mbona sisi tuhangaike?
Hey! Wala usiwe na hofu, usiwe na hofu, usiwe na hofu, usiwe na hofu Mama Shifuna.
Mbona sisi tuwezi pata kilicho chetu?
Je, kuna siku hata moja umeniona mimi nikishindwa?
Hapana, bado.
Binti yangu, njoo, najua mwili wako unakuwasha, basi geuka. Alelezele binti likongo lijini Uganda ezemwona no wani chukuchukumba ngada nkwa ezemwona no wani ise nanjira mao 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 nanjira mao.
Ae nanjirama ae ae nanjirama o ae ae nanjirama o ae ae nanjirama o ae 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 nanjirama ae nae nanjirama o ae.
Mama Shifuna, utafurahia,
Naam, ndio mzee wa mababu,
utafurahia.
ndio mzee wa mababu.
Ni kwa nini nahisi kana kwamba mitume wameongezeka ili hali hakuna mtu ambaye amenielezea?
Mimi mzee wa mababu niliondoka mahali pale kabla chochote kifanyike. Alikuwa tu Hawa na Omari na huyu msichana wetu.
Kabla ya wewe kutoroka na kutokomea? Nahisi ya kwamba kuna kitu na ambacho si cha kawaida kimetendeka. Nahisi kana kwamba mwili huu unanichoma. Nahisi kana kwamba mwenye mwili hii amepata nguvu zingine na ambazo si za kawaida.
Mzee wa mababu, tufanye kafara, usitetemeke kwa hilo. Ina maana tunahitaji nini?
Tunahitaji umwagikaji wa damu. Mama Shifuna, usilie. Naona unataka kulia, unashindwa kuongea eti kwa kuwa unataka kulia.
Wewe ndio umenipea hii hasira, kwa maana unaniambia huu mwili unakuchoma, huu mwili umepewa mtu mwingine.
Haya, kasirika Mama Shifuna, kasirika Mama Shifuna,
Mbona usifanye jinsi utafanya? Tufanye hiyo kafara ili ukunywe damu.
kasirika Mama Shifuna, nahitaji ukasirike.
Mbona usifanye hiyo kafara? Mbona usifanye hiyo kafara tuweze kufanya kazi zetu?
Hey, je, umekasirika?
Ndio, nimekasirika vibaya sana.
Je, umekasirika? Sikusikii.
Nimekasirika vibaya sana.
Kasirika, nataka mkasirike kwa kuwa kazi inaanza.
Mzee wa mababu, usipoteze muda wala dakika, kwa maana masaa kwetu tunaitumia kama pesa.
Ndio
Tunahitaji kafara ya kijana ili uweze kupata damu, ukapigana na huyo mwenye ameingia kwa hiyo mwili.
Mama Shifuna,
Na mzee wa mababu,
ni saa ngapi? Ni saa ngapi nauliza?
ni saa 8,
Ni saa 8.
Ni saa ngapi hapo nauliza?
saa 8,
Ni saa 8.
Ni saa ngapi nauliza?
saa 8 mzee wa mababu,
Ni saa 8.
Wakati na ambapo jua itaanza kuziba macho yake, kuna kazi na ambayo utaifanya.
ndio mzee wa mababu.
Nanjiramao, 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 nanjiramao,
Ae nanjirama o ae ae nanjirama o ae ae
Nchini Uganda eze mwana na wana chuku chukumba ngada ngada nkwa eze mwana no ise.
Mzee wa mababu, ile dawa ulinipea nikawapulizia ilibaki iko mahali hapa.
Ndio yeo Mari alishindwa kuomba
Ndio hiyo.
ngada ngada nkwa chuku chukumba eze mwana nuwa eze mwana no ngada ngada nkwa. Mizimwi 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 mizimwi, mulikuwepo kabla ya dunia. Babu za mababu wa mababu wa mababu wa mababu wa mababu wa wazee wetu waliwatumikia kabla ya ulimwengu kupata uso wake. Wewe ulikuwepo. Ah, mizimwi, najua ya kwamba mahali popote kulipo najua, basi na ninyi muwepo mizimu. Wakati usherati, ukahaba, umwagikaji wa damu unatendeka, mizimu mnafurahia. Wakati binadamu wanakosana wao kwa wao, mizimu mnafurahia. Wakati viongozi wanamwaga damu, mizimu mnafurahia. Ndiposa mpaka viongozi wanaotawala dunia bado wanawatumikia mizimwi. Ni nani mwingine kama nyinyi mizimwi? Mama Shifuna, mpaka nchi za ughaibuni wanamwabudu mizimwi, wanamwaga damu kwa ajili ya mizimwi, wako radhi kufanya chochote ili kufurahisha mizimwi.
Naam mzee wa mababu. Ndio mzee wa mababu. Ndio mzee wa mababu.
Watu wakitaka mali wanakuja kwa mizimwi, watu wakitaka nguvu ya kutawala ulimwengu wanakuja kwa mizimu, kwa kuwa hakuna jambo na ambalo mizimwi wanaweza kosa tatizo suluhu lake.
Ndio naelewa.
Je, tunaelewana mpaka hapo?
Tunaelewana mzee wa mababu.
Mama Shifuna, ndio ununue magari yako mitatu, ulitafuta usaidizi kwa mizimu,
Naam. Ndio mzee wa mababu.
ulikuwa tayari kumtoa rafu kwa ajili ya mizimu.
Ndio mzee wa mababu.
Dadako dada Sara alikutambulisha kwa mizimu,
Yeye ndiye alinionyesha kule mzimu wako.
akajifanya yeye ndiye kierere kutoka kwa mizimu.
Ndio mzee wa mababu. Ndio mzee wa mababu.
Binti yangu,
Ndio mzee wa mababu.
ukamtoa mtoto wako wa kipekee kwa mizimu.
Ndio mzee wa mababu.
Unataka mizimu wakupe nguvu, unataka mizimu wakupe pesa, unataka jina lako litambulike duniani kote.
Ndio mzee wa mababu.
Kweli si kweli?
Kweli mzee wa mababu.
Basi hakuna jambo na ambalo limeharibika, Mama Shifuna.
Ndio mzee wa mababu.
Je, mnanielewa?
Nakuelewa.
Je, mnanielewa?
Nakupata.
Ndio wameleta mmoja, nasi tunamleta mwingine. Kweli si kweli?
Kweli.
Mizimwi, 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 mizimwi. Basi tupe usaidizi, tupe macho na masikio yetu ndani ya nyumba yao. Mizimwi, tupe suluhisho. Mama Shifuna,
Naam mzee wa mababu.
mama hapo kando, wewe songa hapa, kuna jambo na ambalo linataka kutendeka na ambalo si la kawaida.
Ndio mzee wa mababu.
Haya, mizimu hii tuko tayari, njoo. Mama Shifuna,
Naam mzee wa mababu.
wamemleta mmoja nasi tukamleta mwingine.
Asante sana mzee wa mababu.
Asante sana mzee wa mababu.
Unajua ni kwa nini nimemleta mwingine?
Hapana.
Huyu ni kijana ambaye alikosa tumaini la maisha, akakosa karo ya shule, wazazi wake walimtupa, akakosa matumaini na wazazi wake. Watu kama hao ndio na ambao tunawahitaji. Je, unanielewa?
Ndio wakuja watumikie mizimu.
Mtu kama huyo hata sita kumwaga damu, na mtu kama huyo bado ni mchanga, unaweza ukamfanya jinsi na ambavyo unataka.
Ndio mzee wa mababu.
Mama Shifuna, mwambie chochote na ambacho utasitaka yeye akifanye na atakifanya.
Naam.
Unajua ni kwa nini?
Najua.
Ni kwa sababu mizimu wamekupa nguvu, nguvu nyingi zenye hata wewe hujui uko nazo.
Ndio mzee wa mababu.
Basi mwamuru na utaona akifanya.
Nikabidhi hiki chombo. Kijana, uko tayari nikutume mahali?
Ndio. Niko tayari.
Nahitaji uende kwa ile hospitali. Wakina Omari na Hawa wamebadilisha mtoto. Utapata msichana anaitwa IV. Kuna dawa na kukabidhi sasa hivi. Ukipuliza atalala na utaweza kuchukua huyo mtoto. Uko tayari?
Niko tayari.
Kwa maana ukikosa tutakukula ukiwa mzima. Mzee wa mababu, mzee wa mababu, huu kijana ako sawa na ako kamili kwenda kuleta ule mtoto Omari walichukua, ili tuongeze na wale watoto wengine ndio tuweze kuwasafirisha upande wa Mombasa.
Ndiyo Mama Shifuna, kijana huyu niliona hasira na ambayo iko ndani yake tangu siku wazazi wake walikufa katika ajali ya barabara. Kijana huyu alikuwa na hamaki na hasira na yuko tayari kuifanya chochote. Basi nami nafurahia wakati na ambapo namuona mwanadamu akiwa na hasira, kwa kuwa mwanadamu na ambaye ako na hasira atakifanya kitu chochote.
Ndio mzee wa mababu,
Je, unanielewa?
nakuelewa mzee wa mababu.
Binadamu akiwa na hasira atafanya kitu chochote ili akaweze kukipata kitu ambacho yeye mwenyewe anakitaka.
Ndio mzee wa mababu,
Kijana huyu aliacha kwenda shule katika darasa la 7. Je, unanielewa?
nakuelewa mzee wa mababu.
Maisha yake ilisambaratika, nami mizimu wakanionyesha tunahitaji wafuasi, tunahitaji wafuasi wa kutufanyia kazi yetu na ambayo tunahitaji.
Ndio mzee wa mababu.
Nyosha mikono yako kijana, nyosha mikono yako kijana. Wakati na ambapo utafika hospitalini, hakuna mtu na ambaye atakuona. Utaenda utasimama katika kona ya upande wa kushoto, papo ndipo na ambapo utaingilia. Je, unanipata?
Nikupata mkuu.
Utapuliza dawa hii katika jumba hilo na kila mtu atapoteza fahamu. Je, unanielewa?
Nakuelewa mkuu.
Kisha utamchukua mtoto huyo na utamleta papa hapa, kwa kuwa mtoto huyo tuko na haja na yeye.
Ndio mzee wa mababu.
Binadamu alishindwa kumnusuru yule mwingine mdogo, sasa huyu atamnusuru?
Hawawezi.
Hawawezi, hawawezi.
Na huyu mtoto mdogo ako na nyota. Mtoto wa mwanamke huyu alikuwa na nyota, nyota na ambayo inaweza ikaokoa ulimwengu. Kwa hivyo nyota hiyo tutaiweka, itatufanyia kazi.
Itumikie mizimu.
Kijana, nenda, pitia hapa, nenda, nenda, nenda. Mama Shifuna,
Naam.
kazi tumeikamilisha.
Ndio mzee wa mababu.
Wamepata mmoja, nasi tukapata mmoja.
Ndio hiyo sasa.
Bado mchezo uko nunge nunge.
Mchezo wao ijaanza, ndio tumeanza sasa.
Sasa lazima tutakuwa mbele yao na mistari mitatu.
Ndio mzee wa mababu.
Mama Shifuna,
Naam.
tia chombo lile katikati yenye gwaride. Basi nitakuwa papo hapo nikisubiria uje uniletee habari njema.
Ndio mzee wa mababu.
Basi mchukue binti huyu, nendeni na mizimu awatangulie.
Ndio mzee wa mababu.
Ndio, ndio Mama Shifuna, ndio niko papa hapa, niko